Sekretarieti ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imefungua shauri mbele ya kamati ya maadili dhidi ya ofisa wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara kutokana na vitendo vya ukiukaji wa maadili. Unakumbuka taarifa hii iliyotolewa na TFF mara baada ya zile video kuonekana kwamba Haji Sunday Manara akiwa anabishana na rais wa TFF Wallace Karia. Watu wakawa wanasubiria ni nini kinaendelea, ni nini kitajitokeza baada ya Haji Sunday Manara kujitokeza mbele ya waandishi wa habari na kuomba radhi na kukiri kosa lake. Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka na mtangazaji kupitia kipindi cha Sport HQ EFM, ametusanua kitu gani kinaendelea huko, ametupa za ndani. Ameposti picha ya Haji Manara alafu akasindikizia na ujumbe unasomeka hivi: afisa mhamasishaji wa Yanga yuko kwenye kiti cha moto muda huu mbele ya wajumbe wa kamati ya maadili ya TFF. Habari za uhakika zinasema kikao kilianza tangu saa 3 asubuhi na mpaka sasa kinaendelea. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya maadili Mwitagichere, kikao kilikuwa kifanyike Jumamosi ya tarehe 9 Julai 2022. Habari zinasema afisa mhamasishaji alitoa udhuru kwamba tarehe hiyo kutakuwa na mkutano mkuu maalum wa uchaguzi wa klabu ya Yanga, hivyo naye kama sehemu ya sekretarieti anafaa kuwepo kwenye uchaguzi. NB mjini pametulia sasa. Hizo ni za ndani alizotupa Jemedari Saidi. Amesema kikao kimekaliwa kuanzia saa 3 na ametupa taarifa hii mpaka saa 11 kikao bado kinaendelea. Je, ni nini kitajiri? Jemedari atatujuza na taarifa za TFF zitatoka na tutazileta hapa hapa HTM News, nyumba ya burudani. Na pia tuambie hapo chini, je, una mtazamo gani kwa hiki alichotujuza Jemedari za ndani kabisa?